Na mtazamaji wa Trend TV bwana Harmonize Konde Boy it's official ameamua kurelease ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Lala, ambayo hii ni ngoma ya Harmonize akiwa amemshirikisha Abigail Chams.
Not my whole life.
Kama unavyoelewa ni kwamba ni moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri sana, imepokelewa vizuri na ukisikiliza bwana unasikia radha ya mziki wa tofauti kidogo. Ngoma inaitwa Lala.
'Cause I'm a fraction.
So of course ngoma imeshatoka official music audio, lakini sasa this time around ni kwamba hii ngoma bwana wameamua watoe official music video, na kiukweli chupa limenyoka, yani chupa ni la kibabe kweli kweli. Harmonize humu ndani ametisha visualization, muonekano, color grading na scene ambazo zimewekwa humu bwana, na vitu vingine vingi ambavyo ameamua kuvifanya katika hii ngoma ni kiukweli viko top notch, yani ni chupa limenyoka, ni video kali kiukweli. Na director ambaye amefanya ngoma hii iwe na muonekano huu si mwingine bali ni director ambaye anafahamika kwa jina la Director Joma. Bwana Joma ndiye amefanikisha mchongo mzima wa hii video ya Lala. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali wamekuja kuzungumza kuhusiana na kutoka kwa nyimbo hiyo. Umeona bwana ikiwa Mwijaku mwenyewe ameandika kwamba bwana bombo bombo, alafu akaweka dash hapo akasema kwamba bwana, moja kati ya video yenye thamani kama ya shilingi ya Kenya. Hii video ya Lala bwana naitwa Afrika Mashariki wakiwemo wa Kenya njooni, na waita Afrika Mashariki wakiwemo wa Kenya njooni, mjifundishe kitu hapa, mumfundishe Khaligraph Jones namna video zinavyofanywa. Bwana afa akamalizia hapa kusema kwamba bwana, kutoka kwa Harmonize ndani ya Tanzania Konde Gang. Umeona bwana, huyo ni Mwijaku. Lakini pia
Embrace the pain.
peji mbalimbali zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba I say kama kuna video kali zaidi ya hii mseme, alafu akaandika hapa chini kwamba bwana, baada ya kusubiri kwa muda sasa, hatimaye video ya Lala ya Harmonize akiwa na Abigail Chams wameamua kuiachia rasmi. Lakini pia vile vile kupitia ukurasa wa YouTube wa mwanamuziki huyo, mashabiki wameonyesha wazi kuikubali kutokana na ubunifu na mitindo wa kipekee ndani ya video hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wadau wameikubali hii video, wameipokea kwa mikono miwili. Lakini pia vile vile ni kwamba hapa yeye mwenyewe Harmonize ameandika tu katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti kipande cha video hiyo akiwa ameandika kwamba Lala out now. Alafu akamalizia hapa kwa kusema kwamba best Abigail Chams, we did good job, kudos, afu link on bio. So huyo ni Konde Boy mwenyewe ameandika hivyo, ambapo katika comment section tumeona wadau wamekuja kuweka maoni yao,
Wanna take it up. I wanna feel the love.
ambapo hapa kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana, hii video ni ya kimataifa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna connection ya binti wa kazi wa mtoto wa bosi. Haya. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, hii nyimbo kwa sasa hivi wenye vifua tu ndio tunapaswa kuwaambia wapenzi wetu walale kifuani, ila wengine tulieni. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, video kali sana brother Rajabu. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hujawahi kukosea kamanda, hii ni kali. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Harmonize bila sini ya mvua kwenye video hawezi akashuti.
We got a long ride ahead. Need
Ya, lakini pia vile vile wadau wa music hapa Tanzania wamejitokeza pia kuzungumza mawili matatu kuhusiana na video hii, ambapo huyu hapa ni Elmando. Elmando naye pia amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na video hii ambayo imetoka.
I'll be if there is nothing there. Feel adventure.
Na kwa mujibu wa Elmando ameandika kwamba bwana, hapa Harmonize bwana kaonyesha tunakunyoshea mikono juu baba. Kiukweli ndio ya kiukweli audio ya Lala wakati inatoka sikuelewa kabisa na haikuwa kali kihivyo, ila kwenye video umefunika. Anakwambia kwamba Elmando hapa anakwambia kwamba bwana, kwenye video jamaa akaonyesha akapiga video yenye level zote za kimataifa na za loko. The way alivyovaa yeye, the way alivyovaa Abigail Chams, yani ni swaga, quality video, sini ni kali walizozitumia humu ndani kushuti kwenye hii ngoma. Alafu akaendelea hapa Elmando kusema kwamba kama kuna sehemu nilishawahi kusema video bora ya mwaka, mfano hahaha ya Marioo wanangu, unganishaneni na hii pia, ujue kabisa kwamba zinaendana zote, ni kali.
We're gonna scare the fear itself.
Akaendelea hapa Elmando kusema kwamba bwana, hii video ni kali, ukiwa hujui ubora huwezi kuielewa. Bondi ya Harmonize na huyu binti Abigail Chams inakuwaga kali sana. Hebu tukutane kwenye recap.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kwa mujibu wa Elmando amesema kwamba video ni kali na tumeitazama, tumeona kuna sini kali sana humu ndani, kuna storyline ya kibabe, kuna mambo ya ulingo. Tumeona watu wamekuwa very dedicated katika swala zima la kutengeneza storyline ili iweze kuleta mashiko kulingana na hii video. Harmonize tumeona bwana amebadilisha nguo za kutosha humo ndani, umeona maana sometimes tunaonaga kwamba anachukuliaga poa, unaona kuta labda nguo zinakuwa zile zile anarudia, au sometime anatumia nguo moja au mbili video mwanzo mpaka mwisho, lakini humu ndani bwana ameinvest pesa ya kutosha bwana, location tofauti tofauti, video haiboi hata kidogo, yani ina fast paced, wazungu wanasemaga hivyo, yani ni video zenye fast paced huwaga haziboi, unashangaa tu umeangalia ghafla imeisha, kumbe umeangalia video yote. Lakini video ikiwa inaboa, unashangaa unaangalia dakika moja au dakika 1 au sekunde kadhaa, unaachana nayo, unaendelea na mambo mengine. Lakini hii ya Harmonize bwana, unaitazama mwanzo mwisho.
Wanna see the world.
So kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku, pia watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ameandika katika peji ya Mwijaku kwamba anko Mwijaku, ukaonaje ukawashauri kwamba mabosi wako wawe, unaonaje anko Mwijaku ukamshauri bosi wako awe mpiganaji? Kuna mtu ameandika hivyo.
This is the moment I've been dreaming of my whole
Aha, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, wewe unaongea kwa mtu anaweza kumbe bwana, mmeanza sasa wenyewe mnaanza kuwachokoza Wakenya. Imekuwaje Mwijaku ameposti kusifia video ya Harmonize alafu anawataja wakina Khaligraph Jones na Wakenya humo ndani?
Running forever, I'll be if there is nothing there.
Kuna mtu mwingine amesema bwana, Konde ni mmoja tu duniani, we respect this video.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.